Sina pesa.
Mtu wa kuingia hapo nikupate nimepiga.
Ndio naenda kazi, sina pesa.
Sasa ukienda hivyo uniache hivyo una expect nini?
Si ujipange, mi sina pesa.
Nani mwanaume wa nyumba unataka mimi nitoe wapi pesa?
Wewe,
Sasa hiyo unaenda huko unajua unaenda kuchafuliana meza huko kuna ulevi. Hapo unaniacha tu venye unataka. Unaenda rafiki yako kwa anakudanganya, yeye ametunza bibi yake, mimi angalia siku hizi venye ninakaa.
wewe, wewe, usianze kuingilia rafiki yangu wewe, tutakosana.
Anakubebea akili, mbona hutaki kuambia ukweli?
Wewe nitakuzingua wewe. We, usinizoee sawa?
Mimi nakwambia tu ukweli. Angalia venye siku hizi naparara, hakuna kitu.
We.
Nakuongelesha unaenda. Mungu, nilikosea wapi kupata mwanaume kaa huyu? Ngoja hapo mpaka unipee pesa.
Ah, baby.
Yes.
Mimi nakwambia hii chama inatusaidia sana. Angalia tuko na nyumba ya kifahari hapa eh.
Eh, naona.
Angalia siku hizi tumeacha kustruggle eti tunaenda kuuza miwa huko nje. Angalia tuko na pesa.
Hakuna kitu cha kuuza miwa sahi.
Navaa yani suti navaa inatoka 200,000 eh.
Mpaka hata hewa tunapumua utajiri. Eh?
So simple tu, nakwambia hii maisha kuna hata kustruggle, ati watu wanasema ati sijui huko naenda church kuomba nini. Hajui maisha hapa ndo mahali tunapata pesa eh.
Hapo ndio mahali siri iko. Eh?
Alafu unajua mimi nilikuwa na plan, nilikuwa nataka
Plans gani babe?
tuzalishe kisha tuende tutoe mtoto sacrifice tena. Pesa ndio hivyo, si ndio?
Unafikiria. Si nilikuwa nafikiria.
Nilikuwa nataka kuprogress.
So alafu babe nikuulize.
Ngoja, Juma.
Ah, vipi?
Ah, salama sana, niambie kakangu.
Ah, niko salama kabisa. Ah.
Siku hizi umekuwa tu skeleton. Maisha inakuchapa.
Vipi shemeji?
Poa poa.
Uko salama?
Niko salama.
Hata mimi niko salama.
Hiyo ni poa.
Babe, tuache tu kiasi tuongee kwa kawaida.
Sawa.
Bro, nakwambia siku hizi kichwa imekuwa kubwa, mwili imekuwa ndogo. Kwani shida iko wapi? Maisha inakupeleka aje?
Samahani brother, sishindi.
Ah, mimi nakwambia tu ukweli. Angalia kwanza venye maisha inakupeleka, umekonda, eh? Bupe zinaonekana tu kila mahali.
Wewe.
Hizi mambo aina gani, eh?
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Ndio maana niko hapa.
Eh.
Nahitaji unisaidie brother. Si uliniambia sijui kuna mali man. Sasa ndo nataka unisaidie hizi mali.
Ndio hiyo sasa mali mimi acha nikwambie, mali mimi nimepata kwa njia mingi sana. Umesikia? Nataka sasa nikwambie kuna mali nitakupeleka. Na ukienda pale utatoa kuna consequences tu. Na ukishatoa hizo consequences utapata mali. Hata mimi nakwambia ngoja kwanza, umeagree?
Asisi twende, twende.
Uko sure?
We twende bana.
Kitu yote utaambiwa uko sure utatoa?
Twende, mimi nitatoa. Mimi nataka kusaidia bibi yangu bana, nampenda. Twende, nadai kumsaidia.
Uko sure?
Niko sure.
Bro, uko sure?
Niko sure, twende.
Sasa acha nite baby.
Twende.
Si come tumpeleke.
Yes. Ongoja tumpeleke wapi?
Ah we, twende tusijali.
Ongoja. Amekubaliana naye.
Ah, we twende. Nini unauliza
Twende
Sawa,
maswali?
tu, usikuwe na stress sawa?
twende twende twende.
Hey, mkubwa, uko na wageni hapo nje.
Waambie waingie.
Sawa mkubwa.
We, acha shobo. Ah, Rafaeli. Kaspa.
Ah, mkubwa. Ah, nimeweza kuleta rafiki yangu, ako na mashida mingi sana hata ukiangalia venye amekonda. Na tunataka tuweze kumsaidia.
Anataka nimsaidie nini ama ni yeye ni nyama niweze kumkula?
Anataka mali, Ana pesa, ukiangalia familia yake ana hata ukiangalia hadi mahali anaishi hana pesa. Anataka kuwa na nyumba ya kifahari kama vile uliweza kunisaidia. Niko na makampuni, nataka pia uweze kumsaidia hivyo. Amekubali kujiunga na chama.
Patie mic. Unahitaji utajiri? Kuwa mwanaume, kwani wewe ni mwanamke?
Ndio, ndio, ndio. Hapana.
Unataka utajiri?
Ndio.
Utaweza.
Ndio.
Utaweza.
Ndio, ndio nitaweza.
Kuna masharti.
Masharti gani?
You want
Unaona kwa Mungu.
We want a sacrifice.
a sacrifice.
Sacrifice ya nini?
Is either you sacrifice a sister.
Or your wife.
We bro, acha.
Wewe achana mimi. Unataka mali? Sasa sacrifice aje sister yangu wewe? Bro, tulia, cheki man.
We. Hatubembelezi, ukitaka tunakupatia ama ukitaka uache.
Cheki wewe bro, mimi ni baba. Sikia.
Utatoa mke wako ama sister yako.
Cheki bro, mimi siwezi nika sacrifice sister yangu. Sasa nyinyi muishie, nyinyi mko na ufala. Aje sasa?
Tumpe masaa 24 saa.
Shit. Anacheza na sisi. Anacheza na sisi. Huyu ni nyama ya usiku huyu. Acha tumwendee.
Cheki, hizi ni gani tena?
Bro, achana mimi wewe.
Wewe unataka tu mali.
Niache. Bro, nita sacrifice aje sister yangu?
Unataka mali ama hutaki mali?
Sikia hadi kanda.
Nataka kukusaidia.
Sikia hadi kanda kamali, nita sacrifice sister yangu bro.
Acha kwanza kushika hii suti, angalia, unaangalia hii suti na petrol.
Sikia, niko huko. Wacha hadi kama umevaa suti bro, hii ni ya mashetani.
Na angalia we, ukiangalia sikia kwanza nakwambia.
Usiniambie sawa. Sikia nini?
Angalia kwanza venye suti zimeng'ara.
Nisikie nini?
Angalia, eh?
Sikia, mimi sina shida kwa umeng'ara.
Suti namba 200,000. Angalia hizo mambita ngara zako zimetoka hapa Gikomba hapa.
Ngoja bro. Ona.
Sikia, tulia, mimi nakupanga. Sasa kwanza madema wengi hapa. Wewe bibi yako
Wewe ishia man. Aje sasa?
hata atakuacha.
Wewe acha bro.
Utakuacha juu ya pesa.
Sikia man, mimi napenda bibi yangu wewe. Acha ufala, niko huko kusaidia bibi yangu. Si ati alafu unaniambia nitoe sister yangu pia. Wewe ishia bana.
Cheki, mimi nataka kukusaidia.
Nini? Ai, najua bro, najua ndio kunisaidia.
Sawa? Ama uende uendelee ufanye mjengo huko. Umesikia, endelea kuhangaika huko. Sasa ukifikiria uje nitafute. Sawa? Wewe ni nani wewe?
Sasa hii ni kitu gani tena?
Akibebo wallahi, nimejaribu kumsaidia asaidiki.
Ona, inafaa tusaidie huyu kijana kwa sababu sisi tushamintroduce huko na unajua tukishamintroduce huko ni hivyo, hakuna kenye tutafanya.
Sasa yeye hataki kusaidika, anataka utajiri, anafikiri utajiri unapatikananga hivi ama
Ndio nakwambia inafaa umuongeleshe kabisa. Tushamintroduce huko, hakuna kenye tutafanya.
mimi nimeenda nikamwongelesha, nimejaribu juu chini, amekataa. Na hata bibi yake mimi naona tu atamwacha, eh?
Ona vile wananuka shida, tunajaribu kumsaidia hata aoni.
Aki. Ndio sasa shida yake, sasa sijui itakuwa aje. Hata ni kama ndio anakuja. Kabla unisalimu umeamua aje?
Bro.
Umeamua aje, ongea.
Si utulie basi nikwambie.
Sema yes or no.
Unatoa kafara mutui.
Natoa.
Hivyo tu, simple.
Hivyo
Simple.
tutoe shida
Simple.
Bro, lakini sasa nini man?
Twende masaa inaenda, simple. Twende, twende, twende mbio, twende, twende.
hivyo tu. Tunanuka shida from January to December.
Sawa. Ah, kubwa. Tumeweza kurudi. Ashafikiria.
So what is your decision?
Take my sister.
Hivyo ndio wanaume wanakuanga, sawa? Hii ni kisu. Nahitaji ikiwa na damu. Sawa?
We want blood by tomorrow.
Go and kill your sister.
Huyu kijana wako ana heshima.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Oh, Jesus. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Asante Mungu. We. Umenitoa mbali.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Oh, Jesus.
Odi hapa.
Siwezi kueleza, oh,
Siwezi kueleza. Oh, thank you Jesus.
siwezi kueleza.
Oh. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako nikisema ni asante. Tunatoa mapepo kutoka kwa oh, thank you Jesus.
Jesus.
Tunavunja yote. Thank you Jesus.
Jesus.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Bwana anasema kwamba bwana wako alikuwa anataka kukuangamiza.
Jesus. Juma Jux.
Alikuwa amedanganywa na marafiki zake wakuangamize ndio apate pesa.
Brother.
Ndio.
Jesus.
Oh Yesu wangu.
Thank you, Jesus.
Kama sio Mungu leo ungekufa. Naomba mkia.
Oh, thank you, Jesus. Woo.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako nikisema ni asante.
Oh,
Naomba ufunike kijana huyu, muongoze Yesu, akutumikie.
Jesus.
Hakuna aliyokaa wewe. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina. Oh, thank you Jesus.
Hey.
Ningeomba uamke. Oh, yes.
Kijana,
Leta. Hii kisu ndio ilikuwa ikuangamize
Oh, Jesus. Juma Jux. My only brother, oh. Hey.
kwa sababu ya tamaa.
Nini inaendelea?
Ichomo. Hey, Jesus.
Sababu ya tamaa. God, this man is not a waiter but is going to serve you, Lord.
Amen, Jesus.
Guide him, Lord.
Oh.
Ulikuwa unataka kuangamiza sister yako kwa sababu ya tamaa.
Ati mimi niko na sister yangu.
Ulikuwa unataka kumwangamiza sababu ya tamaa. Unadanganywa na watu juu ya tamaa, na Mungu hapendi watu wenye tamaa. So ningependa kuanzia leo, Mungu amekuokoa na pia ungekufa. Mungu amekuokoa. Ningependa uandamane na sisi tuende kanisani. Hapa maisa, salvation is being prophetic. Tuende kanisani na Mungu atakulinda.
Hii tunaenda kuchoma.
Oh, Yesu.
Hey.
Oh. Thank you Jesus, thank you Jesus. This man is not a servant but is going to serve Lord. Oh. Okay, thank you so much for getting your attention. Hii ndio ilikuwa.